Mambo ambayo ukiyafanya hayo basi wewe unamcha Mungu. Basi tuyafanye hayo. La kwanza linaonyesha unamcha Mungu ni kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu. Mtumikie Mungu, Mfalme Sulemani alisema wakati wa ujana wako, maana siku mbaya zitakapokuja hutaweza. Tunaona haya yamezungumzwa hasa katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati, kwa kuelewa kwamba kumcha Mungu ni kuonyesha kutambua wema wa Mungu, ahadi za Mungu, baraka za Mungu, kwamba hatuzichukulii kirahisi, kwamba kwa ahadi za Mungu, kwa wema wa Mungu tunawiwa, tunatakiwa tufanye kitu kwa ajili ya Mungu huyo aliyotendea hayo. Kisoma Kumbukumbu ya Torati mlango wa 6 kuanzia mstari wa 10 na 12, tunaziona ahadi ambazo Mungu anaachilia, na kwa ahadi hizo nzuri, kama alivyotuahidi mambo mazuri mahali hapa, ahadi inapokuja zitusukume kumcha Mungu, kumpenda Mungu, kumtii Mungu, kumtafuta Mungu kwa ahadi zake. Tusome Kumbukumbu ya Torati mlango wa 6 mstari wa 10 mpaka 13.
Amen. Tasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Tena itakuwa atakapokwisha Bwana Mungu wako kukuleta katika nchi aliyowapia babu zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ya kuwa atakupa mji mikubwa mizuri usiyoijenga wewe, na nyumba zimejaa vitu vyema vyote usizojaza wewe, na visima vilivyofukuliwa usivyovifukua wewe, mashamba ya mizabibu na mizeituni usiyoipanda wewe, nawe utakula na kushiba. Ndipo ujitunze usije ukamsahau Bwana aliyekutoa nchi ya Misri, nyumba ya utumwa. Mche Bwana Mungu wako, ndiye utakayemtumikia na kuapa kwa jina lake. Msifuatishe.
Amen. Bwana asifiwe. Tunaona vile ambavyo Mungu anawapa ahadi za mambo mazuri yaliyo mbele yao. Mungu aliyotoa katika nchi ya utumwa, wanaenda katika nchi ambayo viko vitu vingi vizuri ambao wao wakifanyia kazi watavikuta. Kwa sababu hiyo ya wema wa Mungu na vitu vingi ambavyo Mungu ameahidia, anawataka hatimaye wamche Mungu kwa kumtumikia. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Hata sisi Mito ya Baraka Church, yako mambo mengi mazuri ambayo Mungu ametutendea, ambayo Mungu ametuahidia. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, msitafakari mambo ya zamani. Tazama, nitafanya neno jipya litachipuka. Je, hamtaliona? Nitafanya njia hata jangwani, mito ya maji hata nyikani. Na tayari amefanya hayo. Hebu mshangilie kwa Mungu kwa makofi. Katufanyia hayo, kafanya njia hata jangwani, katupatia kiwanja kizuri, sehemu ya juu kuliko zote hapa Dar es Salaam, kwa bei ambayo isingewezekana, kwa sababu Mungu wetu ametuahidia hayo. Basi tuonekane kumtii Mungu wetu huyo, kumtumikia Mungu wetu kwa mioyo yetu yote. Bwana asifiwe kanisa.